Soga yetu ya kwanza inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Product. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi vya asili, wanatumia mazao ya nyuki, lakini wanatumia matunda pamoja na mafuta ya asili. Na umetoka kuangalia zoazoa ya meno. Hii ni dawa ya meno ambayo iko ya watu wazima, lakini iko ya watoto. Ya watu wazima, ya watoto haina fluoride, lakini ya watu wazima ina fluoride kwa sababu watoto hawataki kutumia dawa ambayo ina fluoride. Inafanya meno yako yawe imara muda wote na haupati yani kutoboka cavity zile, lakini meno yako muda wote yanakuwa meupe kwa sababu kuna ingredient hapa ambayo inafanya meno yako ya shine muda wote. Kwa hiyo make sure unatumia hii. Lakini kuna sabuni sasa hii, yes, hii Zoazoa soap ipo ya aloe vera, lakini hii ipo ya asali.
Aha.
Na kama nitakuelezea tu, Grace Products wao wanatumia vitu vya asili. Aloe vera, ile plant ya aloe vera inatibu vitu vyote vya, yani acne usoni kama vile chunusi, madoa, matango, mabakabaka, sijui kurutu, vyote. Yani aloe vera ni dawa, yani dawa kabisa.
Yeah.
Yani unaja kutumia chochote, kama una chunusi, kama una nini, wewe tumia aloe vera. Kwa hiyo hii ni zoazoa ya aloe vera, lakini pia kuna zoazoa ya asali. Kwa wale ambao wanatumia vitu vya asili kwa ajili ya sura zao, watanielewa kwamba asali pia ni maski nzuri sana. Unapaka, alafu unakaa nayo kwa muda, alafu unaosha uso wako. Kwa hiyo inafanya uso wako unakuwa laini, lakini inafanya uso wako ushine muda wote. Kwa hiyo angalia, kuna zoazoa ya asali, lakini kuna zoazoa ya aloe vera. Kwa wewe tu, kwa ngozi yako, hata kama hauna matatizo ya ngozi, make sure unatumia ili uweze kulinda ngozi zako. Kwa hiyo kama unataka products za Grace, unaweza ukapiga simu namba 0782 805777 au 0758999993. Unaweza kuwafuata Instagram na Facebook Grace Vipodozi, YouTube ni Grace na Asili Yangu.
Oh, yeah.
Okay.
Unakuwa mwenyewe unajiamini.
Kabisa kabisa, na unatumia vipodozi vya asili kabisa.
Yeah.
Sasa soga yetu ya kwanza leo kuna hii story ambayo imetrend inamuhusu huyu kaka mtoto actually, so hata kaka anaitwa Victor Mwasoro huko Sai Mbeya, ameuliwa na wananchi kwa sababu alivamia kibanda cha kutoa na kuweka pesa kwa ajili ya kuiba. Yeye alikuwa amechukua bastola ya baba yake ambayo ilikuwa na risasi 7 kwa madhumuni ya kuvamia kibanda cha kutoa na kuweka pesa ili aibe, lakini wananchi pale Sai Mbeya wakawa wamemshtukia, kwa hiyo wakampiga wakamjeruhi na amefia akiwa hospitali.
Du,
Yes. Na ana miaka 17 tu, hicho ndo ambacho kinasikitisha zaidi.
jamani, mdogo sana.
Yaani hata umri wa mtu mzima bado hajafika.
Yes. Sasa kwenye dada tunauliza, ni sahihi kwa mzazi kuweka silaha za ulinzi mahali ambapo watoto wanaziona? So probably huyu Victor alikuwa anajua wapi babake anaweka bastola.
Anaweka kweli,
Anaiona, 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 ndio siku hiyo kaenda fyuka ibe bastola.
anaipangia mahesabu kwamba na mimi siku moja nitafanya kitu hiki na hiki.
Yes.
Ujue sio bastola tu, kuweka vitu vya hatari, mtoto akaona. Tukitoa bastola hata kisu, huyo ni mkubwa, lakini kuna watoto wadogo ambao unaweka kisu sehemu anaona, anaweza akachukua akacheza na watoto wenzake akawajeruhi.
Bahati mbaya.
Kuna mwaka fulani hivi nilisikiaga tetesi kama hiyo, sio tetesi, ilitokea kweli.
Yeah.
Ni watoto walikuwa wanachezea nani bastola baba yao, mmoja akampiga mwenzie. Sijui unaikumbuka hiyo Boke?
Yes.
Nikusikia.
Ehe, mmoja alimuua mwenzake. Kwa hiyo mzazi unatakiwa uwe makini unapokuwa unajua hii ni silaha kwa ajili ya matumizi yangu, unaitunza vizuri, mtoto asione pale inapokaa, kwa sababu licha tu ya wewe mkubwa kuiba, pengine mtoto mdogo akaona ulipoweka akachukua, si anajua batoi nini anachezea, lakini ni silaha tayari, akakudhuru hata wewe mwenyewe mzazi. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe makini wanapokuwa na vitu kama hivyo vya moto, sio vizuri kuviweka mtoto akaona unaweka wapi, na sio bastola tu, hata kisu. Mama umemaliza kupika umeweka hapo kisu hadharani, mtoto anajua mama anaweka sehemu fulani kisu, anaweza akachukua kaenda akamdhuru mwenzake labda.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo anatakiwa weke mbali, mtoto asione, asione kabisa.
Nadhani labda kitu kingine ambacho tunaweza tukakiwaza hapa chapchapu ni kwamba ukute hata baba alikuwa hajui kama mwanae anajua mahali anapoweka bastola zake. Kwamba baba anaenda kazini, mama anaenda kazini. Hey, jamani kuna vitu umesahau hapo kwenye kitanda. Unaweza ukaingia tu chumbani kwetu ukaangalia ukakuta mtoto kaingia, badala ya kuchukua kile kitu ambacho aliagizwa akaona, hebu ngoja nifungue hapo kwenye kabati. Hebu baadaye kabati, hebu nifungue huku, akakuta vitu ambavyo ni vya hatari, labda babake aliviweka. Na aliweka kwa nia nzuri tu labda ya kujilinda yeye mwenyewe, ana vibali vyake na kila kitu, na aliweka yani hivyo kujilinda. Kwa hiyo mtoto akabidi ajiongeze mwenyewe. Kukiona akaona, mbona kama naweza kukifanyia kitu. Na ukuta labda yeye alichukua Labda pia alikuwa haendi kufanya huo uhalifu watu waliomdhania, maybe yeye alichukua kwa sababu ukimwangalia bado ni mtoto, unajua hapo tuseme labda yuko form 3
Yeah. Miaka 17 anaweza kuiba, lakini
anaweza kuiba.
Anaweza, sio 17 tu, hata 13 hapo watoto ni wezi.
anaweza kabisa. Yes. Miaka 17 lesa.
Yaani ni kikubwa tu.
Ukute jamani, yeye baba la alikuwa hajaonyesha, mtoto mwenyewe kajiongeza tu alivyokuta kwa chumbani akaona hichi naweza kachukua mimi nikafanya, na tabia labda hawajazijua wazazi, vile tuko busy na kazi, hatujui kitu gani watoto wetu wana deal nacho nyumbani, mtaani, tukiondoka asubuhi tunarudi usiku, hatujui tabia ambazo watoto wetu wana develop.
Yeah.
So mtoto kasha develop tabia nyingine, ameona fulani labda amefanya au anaangalia TV, then kona mbona kuna hichi alafu ni hichi kinachoonekana kwenye TV, ngoja mimi nijaribu.
Yeah.
Bahati mbaya
Lakini mzazi ukifunga ukatunza sehemu nzuri ukafunga, sidhani kama mtoto anaweza akaja akachukua. Ukafunga kabisa ukaweka ulinzi mzuri, anakuja anachukuaje sasa hiyo bastola?
si unajua ile malezi yetu ya siku hizi, yeah.
It depends. Sasa sisi wakati tunakuwa, babangu alikuwa na gobole. Lile gobole.
Ulikuwa hujawaza.
No, honestly alikuwa na gobole, liko ndani na tulikuwa tunajua kwamba ana gobole kwa sababu nadhani hakudhani kwamba mtoto anaweza akachukua.
Anaweza kuchukua.
Na kuna weekend analitoa pale, analisafisha gobole lile, anasafisha zile nani risasi, anasafisha, na sehemu ambayo alikuwa analiweka lile gobole tulikuwa tunajua. Unajua watoto kuingia chumbani kwa wazazi ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Sawa, huwezi kuwazuia watoto kuingia chumbani kwa wazazi. Na kuweka hivi vitu silaha tunajua tunaweka kwa ajili ya ulinzi na nini, lakini lazima tuwe makini sana. So mimi nilivyoona hii story nilikumbuka na mimi jinsi ambavyo nyumbani kulikuwa na ile gobole na watu tulikuwa tunajua kwamba kuna ile gobole na watu tulikuwa tunajua liko wapi na risasi zake ziko wapi.
Yes.
Tunajua kabisa linawekwa kwenye kabati.
Du.
Unajua liko pale na risasi zake ziko pembeni. Kwa hiyo kama kungekuwa na chizi,
Na mnajua kabisa linaua.
unajua kabisa ni gobole lile, yani kabisa, kwa sababu yani analichukua anasafisha na
Na nyinyi mko pale, yani weekend.
yeah, analisafisha nini vizuri, anasafisha risasi vizuri nini. Najua lilikuwa pale kwa ajili ya ulinzi, lakini tunaliona sasa kwa mtu ambaye ndio mtoto kama amekuwa hivyo, akili yake imeshawehuka like that, anachukua anaenda anafanyia vitu kama hivyo.
Yes.
Uhalifu.
Kwa hiyo inabidi lazima mzazi uwe makini sana
Makini sana.
Makini, yeah.
kuweka silaha zako sehemu ambazo za yes, ili watoto wasiweze kuona.
Za kificho sijui tuseme, yani vifichike zaidi.
Lakini sasa hivi kuna watu wengi sana wanamiliki silaha lakini wanafanya hilo kama ni show off. Umeona? Anaweza mtu akawa anamiliki silaha akaenda baka kaa pale, mara amegombana na mtu katoa kapiga pa pa pa. Umeona?
Anapiga juu, yes.
Au nini, yani mtu kumiliki silaha sasa hivi inaonekana kwamba ni kama sifa. Na bastola, utaniambia nini?
Yes.
Na bastola, utaona, kwa sababu bastola sio kitu ambacho tunakiona mara nyingi kwenye jamii yetu.
Yeah.
Ni kama labda kuwa polisi, mwanajeshi ndio ambao
Yeah.
Mwanajeshi.
Inakuwa ni jambo jipya.
unawaona wana hivyo vitu. Lakini mtu wa kawaida hauwezi ukaona na bastola. Kwa hiyo sasa kuna wale watu ambao wana vibali vya kumiliki bastola, anakuwa nayo, yani ndo sifa.
Kwa ajili ndo ulinzi wa
Yani ndo sifa, yani ndo sifa. Anakuonyesha anafanya hivi, anafanya hivi, anakuonyesha hapa kimekaa hapa, anakuonyesha.
Ehe.
Wakati mwingine mtu hata utakuta ni mtu wa usalama, lakini yani ile ndo sifa kuwepo na kutembea na ile bastola.
na bastola.
Kwa hiyo same thing na wazazi pia, kama iko nyumbani same thing, utaonyesha kwamba okay kuna bastola hapa, umeelewa?
Yani yes.
But matokeo yake ndo hayo. Ukipata mtoto ndo kama kaweuka kama hivyo, ndo anachukua anaenda anafanya vitu kama hivyo.
Na pengine baba labda alikuwa na mapenzi ya karibu na mtoto wake, kwa yeye anamuelekeza, mwanangu hii iko hivi na hivi, natunzia hivi.
Mwenzangu.
Na tena wa kiume.
Na saa nyingine anamtuma anamwambia niletee ile nini mguu wangu wa kuku anaita hivyo, niletee. Mtoto anaona, si ndio kama hivyo anachukua enda kufanya uhalifu.
Malezi hiyo show off, malezi tukaunganisha pamoja, akaona kumbe ni kitu cha msingi, ni kitu cha kawaida, baba ananipaga, naisafisha na mimi nairudisha.
Yes.
Kwa hiyo na mimi naweza nikachukua nikafanya mambo yangu
Yes. Yeah, lakini wanasema kwamba aliiba. Kwa hiyo aliiba bastola hiyo ya baba yake ya mzee.
ya mzee.
Lakini sasa ndo kibaya zaidi kwamba ndo wamepigwa, ndo hadi amepoteza maisha kwa sababu hiyo maisha yake yamekuwa cut short.
I say jamani.
Ana miaka 17 tu, alikuwa na maisha marefu mengine ambayo angeweza kufanya vitu vingi sana kwenye maisha
Yeah.
I say.
yake. Yes. So wazazi, swali hilo tumetupia kwenu, lakini maoni yenu tutumie kupitia facebook.com/eatv.tv. Pia akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Na mkumbuke kwamba soga yetu hii ya kwanza inaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi, wanatumia mazao ya nyuki, lakini wanatumia mafuta ya asili pamoja na matunda. Nilikuwa nimekuambia kuhusiana na zoazoa ya sabuni ya zoazoa, lakini na zoazoa ya meno imeanguka. Hii hapa Zoazoa ya meno ya watoto. Sawa.
Yeah.
Naomba niongee na wazazi sasa hivi ambao wananiangalia kwamba hakikisha kwamba unamnunulia mtoto wako zoazoa ya meno ya watoto. Iko na box la pinki, ila zoazoa ya mtu mzima yenyewe ni box la kijani. Kwa hiyo tofauti yake unaiona hivi.
Ambao ni hapa.
Kwa hiyo ukienda kununua dawa ya meno, make sure kwamba unamnunulia mtoto wako dawa ya meno ambayo haina fluoride, kwa sababu mtoto hatakiwi kutumia dawa ya meno ya mswaki ya meno, dawa ya meno yenye fluoride. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho wazazi wengi sana tunaki skip kwa sababu ya mazoea.
Au labda hatujui.
Dawa ambayo yes, hatufahamu.
Yeah, hatujui. Kwa hiyo Grace Product wametujulisha tunatakiwa kufanyeje.
Ndio maana tunawapa elimu hiyo kwamba wametujulisha kabisa kwamba meno ya mtoto bado ni mateke, hayatakiwi kuwa na fluoride kwenye meno yao.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo meno ya watoto inatakiwa dawa hii ya meno, lakini mtu mzima ndio wewe unatakiwa utumie hii hapa Zoazoa ambayo ina fluoride ndani yake, lakini na madini mengine mengi tu. Inafanya meno yako yang'ae, meno yako yawe imara, unakuwa una matatizo ya kung'oa meno all the time. Na ukumbuke kwamba imetengenezwa na vitu vya asili kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tungekuwa tunawaambia wazazi sasa hivi ambao wanatuangalia kuhusiana na kuweka hivi vitu vya ulinzi, ni bora asiviweke ndani, labda maana ndani ataficha wapi? Maanake
Anaweza akaweka ndani boke lakini akawa kuna ulinzi. Kimfano ukiweka kabatini ukafunga na ufunguo, yaani hicho kiupande ukakitenga kwa ajili ya vitu vyako.
au kidraw hiki unafunga na unafunga na ufunga.
Ehe, kidraw unafunga kabisa. Au kuna zile wanaita briefcase zinakuwa zina lock. Sidhani kama mtu anaweza akafungua pale, alafu unaificha mbali, hawezi akaona.
Okay.
Na sio bastola tu jamani, hata visu na vyenyewe sio vizuri. Unaweza kupika unaacha tu hapo kisu. Kuna watoto wanaweza wakawa wanacheza wakachukua wakaumizana.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kingine ni labda tuseme mazoea katika malezi. Tunafanya mazoea ili watoto wetu watuzoee, wasituogope, yani kwamba baba anakuja, mtoto akimbia akajipe kazi kwamba baba anakuja. Nafikiri kuna mazoea yapo, lakini katika mazoea vitu vya hatari kama hivyo kwamba hey, pale ni sehemu yangu, sitaki uguse. Yani unamtolea ile kauli ya baba kwamba kile kitu cha baba niambie nisisogee pale. Yani yale mazoea kwamba sijui kanichukulia, sijui kanifanyia nini, ile inabidi tuiache yani kama wazazi, lakini pia kujishow off kwamba nyumbani sisi yani mtoto unakuta anakaa na wenzake anapiga story nyumbani, hey, baba na bastola nikwambie, hey, alimuonyesha ni juzi. Inabidi kidogo tujitahidi katika kushow off, lakini pia na malezi ya watoto tuweze kuweka gap kwamba kuna mambo ya hatari tunataka tuache watoto wetu wasifanye.
Yes. Yes, na having said that, kuongezea tu hapo ni kwamba kweli tujitahidi kama kwenye draw hizi za kufunga funguo watu wanabinjua hivi, unajua draw zile zinabinjuka zile, yaani mtu anabinjua, watoto wajanja sana, watu wanabinjuka. Kwa hiyo yani tuangalie sehemu zingine ambazo ni kuna zile safe. Siku hizi tuna safe, mtu unafungua kwa combination au vipi, au kama zile briefcase zile kwa combination, yani sehemu ambayo unajua kabisa mtoto na ujanja wake wote hawezi akafanya.
Ina love, yes.
Maanake sisi watoto tuna mbinu mbalimbali, sawa?
Sana, sana, sana.
Unajua kabisa, yani unatafuta mama kaficha remote, mama kaficha remote, au
Tunaangalia movie yani
Lakini sio vitu vingine
kaondoka na kiwaya, kachomoa waya wa TV, sijui vitu kwa zamani, kachomoa sijui waya wa TV, sijui kafanya nini. Tunajua tunafanyaje, tunaangalia, na akirudi anakuta TV,
akirudi anakuta TV imewaka.
TV mkimsikia mnazima.
anakuja vile vile alivyoiacha. Kumbe wenzake tushafanya makorokocho hapo tayari, hapo katikati tumeangalia tumefanya nini.
Asa ni boke enzi hizo alivyokuwa bado mdogo. Watoto sasa hivi unamweza wapi?
Ndo mara mia.
Ni kuwa tu msiri mzazi, kama una bastola ajue mke wako na wewe mwenyewe, mtoto asijue.
Yes. Tunaenda mapumziko, tukirudi bado tunaendelea na Dadas. Hii ni Professional Monday, usiende mbali.